Yaani hizi nimeendesha mno hizo gari hizo. Hamna gari tena hiyo uendeshaji wake unatumia ambi Kiingereza, lakini unatumia enclosing.
Kanjwele.
Enclosing
Kanjwele. Tatizo maelezo mengi sana.
sasa inayoendesha leseni au mimi?
Una leseni wewe?
Hiyo gari hiyo hiyo. Hata yule nani Kingi Msukuma Joani yule alitaka kununua hiyo gari, nikamwambia hizi gari zinakula sana mafuta, kwa uwezo wako usinunue. Sipanshua ni lazima uendeleshe leseni.
Ah, leseni ni kitu cha msingi.
Wewe kinayoendesha ni leseni kichwa, akili kumkichwa, ubongo.
Sasa
Kwa hizi gari mimi ndio mtu wa kwanza kuziendesha, dereva wa taifa, sipanshua.
Spanshua.
Hey. Kwa hiyo hizi gari waziri mkuu yule, unajua gari Tanzania kwaga hii ya waziri mkuu nani mwaka 1020 kufuatilia waziri mkuu enzi hizo.
Waziri mkuu yupi sasa?
Gari Tanzania zile kwaga moja, dereva nilikuwa ni mimi. Enzi zile mafuta ilikuwaga ni maji, yani ulikuwa unachota zako maji tu unaweka gari inatembea. Kwa hiyo mimi nimeendesha gari za maji zinazotumia maji. Kwa hiyo mimi nimeendesha gari nyingi, hamna gari ya kunishinda hapa Tanzania.
Habari za saizi?
Salama sister, habari ya kwako?
Salama.
Kwema.
Wema.
Samahani kijana, nakuomba mara moja hapa pembeni kidogo.
Sahihi kabisa. Yaani mama, mpaka hapo tunakosea. Mimi kwa wewe ulivyo na ulinzi pia bado tena unao mama Samia. Eh bana, mwenye hazi anaitwa na mwenye hazi bwana.
Ehe. Haya, ngoja tuone wewe na hadhi yako.
Kwa hiyo nyie wasomba maji, madili yanazidi kupishana.
Waspanshua.
Kwa hiyo mkae wa kutulia.
Somba maji ameshaondoka wewe.
Mama, kaa hapo kulia. Najua hao hawezi wakakuendwa. Kaeni na mwanamke mzuri wa taifa.
Haya.
Kijana, nimekuita hapa kwa sababu nimefurahishwa sana na uliokuwa ukiongea hapa. Kitu cha kwanza nilichokuwa nimefurahia ni kwamba umesema unajua sana kuendesha gari, na mimi nimekuwa nikitafuta mtu wa kunisaidia kuniendesha. Unasemaje kuhusu hilo nikuajiri?
Au Samia ndo kanikamata hapa. Anyway, nikaendeshe gari.
Nataka nikuajiri mimi, wewe unaniendesha.
Mdomo uliponza kichwa. Anyway, niko tayari. Niko tayari.
Unajua vizuri kuendesha gari, si ndio?
Tunaweza tukaendesha. Tunaenda tunaiona hiyo gari, then tutajua au Samia mwenyewe ndo kanijia leo hapa bana.
Ila una maneno mengi.
Anyway.
Gari liko tayari hili hapo, utaenda kuliangalia. Ukiweza tu kuliendesha sasa hivi na kazi inaanza hapo hapo bila shida.
Sawa mama. Bwana ametoa kazi, pia ataitwa, jina lake libarikiwe.
Na maneno mengi.
Mama. Bwana bodi.
Gari yenyewe ndio hii hapa, nakupa nakukabidhi funguo. Ukishaweza tu kazi inaanza mara moja.
Kwa hiyo kumbe kweli ni kuendesha.
Ndio maana yake gari hii hapa.
Leo mdomo umeponza kichwa sasa. Kwa hiyo inatakiwa niingie.
Mbona sikuelewi?
Samahani tajiri, usinipige bana.
Ah, sina matatizo na wewe.
Kwa hiyo natakiwa niingie, nifungue. Hapo niingie leo niendeshe gari sasa.
Mimi nafuata mazungumzo yako uliokuwa unasema kwamba unaweza kuendesha gari, ndio nikakuteua kati ya vijana niliowakuta pale kijiweni. Gari unajua kuendesha lakini
Sasa usema ukweli mama, sasa hizi gari sijawahi endesha. Sijui kwa kweli. Sasa mimi nilikuwa nakuomba, unajua wale vijana wale alikuwa nawapa elimu dunia, elimu duniani wanasema. Kwa hiyo mimi siku moja nililala nikaota ninaendesha gari. Kwa hiyo nikajua ile ndoto inaweza ikatimia sasa. Labda unipe tu kazi hata ya kukata maua mama. Kukata maua mimi nakata vizuri.
kijana una matani na maisha ya watu eh?
Nayamwagilia. Usinipige sasa.
Siwezi nikakupiga, lakini wewe mwenyewe umeongea, ndio maana nimekuita kutaka kukuajiri. Sasa hivi unaongea kuhusu maua.
Kwa kweli mimi gari kwanza wanapoiendesha kweli sasa tutaanzia wapi? Tuulizane, tujadili hili. Mheshimiwa Bodyguard, gari unaanzia wapi sasa kuiendesha sasa? Ukipiga unashangaa inakupaisha.
Wewe unaongea habari za kwamba kumbe uliota ndio ukasema unajua kuendesha gari. Unanipotezea muda.
Sasa mama, niangalizie basi hata ya kuosha vyombo. Mimi kwenye uoshaji wa vyombo ile ndio fani yangu. Unajua muda mwingine unaweza ukafoji vyeti, lakini kuosha vyombo, kukata maua, Sasa zile mama mimi ndio fani yangu. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Unaweza sio matani, naongea ukweli tu mama.
Kijana una matani.
Sasa aji changu kabisa.
Unanipotezea muda. Toa gari tuondoke.
Eh bana. Ulinzi sheria. Anyway, Bwana alitoa kazi, Bwana kai, bwana naenda bwana. Unasikia nye? Yule mama yule, ngoja niwape siri. Yule mama kumbe kanipenda. Na mimi nilivyo mjanja.
Wewe tumesikia maongezi yote ba.
Subiri. Ngoja niwape story. Amjui. Yule mama sikaniona pale. Akasema, "Eh bana, mimi juzi nimekuota handsome boy." Kwa yule mama kanipenda.
Peleka kwa porojo zako wewe, maneno
Wewe
Nikakataa.
mengi.
tumesikia kila kitu.
Kanipigia mpaka magoti. Nikasema nina mke. Nina mke mzuri
Unasikia?
Umepiga
dunia nzima.
Mara
magoti.
Mpaka
spanshwa, mara si nini.
Wewe hata kazi ya kuosha vyombo tu umenyimwa.
kanipigia magoti. Oh, bila wewe siishi. Bila wewe siishi. Kwa mmesikia? Wewe kwenda nyie mna nini?
Hebu achana naye, baki na mke wako. Danganya mke wako hapo.
Mna nini kwenda?
Una lolote.
Nendeni huko.
Kaoshe vyombo vya mkeo.
Kwani unaenda Ukraine. Shida nini?